Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Francis, nimeokoka, nampenda Yesu. Na hata wewe uliokaa kwenye kiti hicho unaonisikiliza, nina furaha sana kwa kuchukua muda wako kwa kuclick video hii, na ninakuomba tu subscribe, share kwa wenzako katika ujumbe huu, kwa sababu Mungu yuko na sababu na wewe. Na acha baraka hizi ukazishare kwa wengine, wacha wengine ukawatumie message hiyo, ili Mungu aweze kuwabariki, ili Bwana aweze kuwabadilisha maisha yao. Bwana Yesu apewe sifa. Siku ya leo ni siku nyingine nzuri, na ninashukuru Mungu kwa kuwa amenituma nifanye kazi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Siku ya leo ninaenda kuongea kuhusu kushinda wakati tulio nao wa siku za mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Kushinda wakati tulio nao wa siku za mwisho. Tutawezaje kushinda wakati tulio nao wa siku za mwisho? Kwa sababu siku hizi ambazo tunaishi ni siku ni za mwisho. Hatuna muda wa kuchezea, hatuna muda wa kurukaruka. Yesu yuko njiani serious. Saa hii tumefikia muda wa mwisho, yani kila ambacho kimetabiriwa kwa maandiko tunaviona vikitokea kweli. Vile vilivyotabiriwa na manabii tunaiona vikitokea siku hizi. Nimetoa video hii ili nikuambia kwamba iweke roho yako vizuri na Kristo, kwa sababu Kristo anapokuja atakupata wewe uko wapi. Kristo anapokuja atapata roho yako iko wapi. Kristo anapokuja kuchukua dunia atapata wewe uko wapi. Eka amani wewe pamoja na Kristo. Omba Mungu msamaha siku ya leo. Pendwa unayenisikiliza, ninaongea na nafsi ya mtu siku ya leo, ninajua ninaiambia ya kwamba muamini Mungu, mpokee Kristo na uzishike njia zake. Sasa leo kama nilivyosema, ninaenda kufundisha kuhusu kushinda wakati tulio nao wa siku za mwisho. Sitachukua muda mrefu tu, bali ni muda mfupi, lakini ninajua kwa Mungu ana sababu na wewe. Sasa kushinda wakati tulio nao siku za mwisho, tutawezaje kuzishinda wakati huu? Kitu cha kwanza tunafaa tuwe na kutii. Utawezaje kushinda wakati huu ambao ni siku za mwisho? Utawezaje kushinda majaribu? Tii sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kutii peke yake, kwa sababu kutii peke yake ndiko kulikomfanya Nuhu hakuangamia kwenye gharika iliyoshika dunia. Maana Mungu aliongea na Nuhu akamwambia aitengeneze safina, na baada ya kuongea na Nuhu, Nuhu akachukua hatua ya kutengeneza. Bwana Yesu apewe sifa. Na alivyotengeneza ile safina, alikuwa watu wanamcheka, watu wanamsema, wanasema wewe ni wazimu. Akatengeneza akiamini lile neno lililo neno la Bwana, ya kwamba alimwambia tengeneza mahali ambapo ulimwengu utakaposhikwa na shida uko na mahali salama utakapokimbilia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa hiyo story ya Nuhu nimeitoa kwa sababu nikikwambia, unapokuwa na utiifu katika huduma, unapokuwa na kutii sauti ya Mungu, Mungu atakuja na kukuambia ya kwamba mwanangu, roho yako iweke salama kwa Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ndiyo safina ambayo sisi warokole tunakimbilia. Kristo ndiyo safina ya sasa, na ile mvua ambayo inakuja ndiyo itakayokuja, kwa sababu ni siku za mwisho, siku za kusaga meno. Wale wasiomwamini Mungu watasaga meno, watasaga meno na kulia, kwa sababu nyakati ambazo zinakuja ni nyakati mbaya. Maandiko yanasema nyakati hizo hazijawahi onekana na hazijawahi tokea, ni nyakati mbaya. Ukiona Biblia inasema ni nyakati mbaya, jua ni nyakati mbaya kushinda gharika, kushinda hata moto wa Sodoma Gomora ulivyoshuka. Hiyo ni nyakati nyingine mbaya. Mpendwa, nimetoa video hii ili kuonya roho yako, ili nikuambia ya ujumbe huu uweze kujiandaa, uweze kujiandaa, ujue katika nafsi yako kwamba Yesu anarudi. Twende kusoma kwenye Mathayo 24 37. Ninaomba ufungue Mathayo 24:37. Biblia inasema, kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kama nilivyosema, kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Nimeeleza siku za Nuhu jinsi zilivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Nuhu alionekana wazimu akiwa anajenga safina. Nuhu alionekana amechanganyikiwa. Pendo, unanisikiliza, kwa sababu alikuwa anafanya mambo ambayo si ya kawaida kwenye ulimwengu ule. Wakati huo ulikuwa mvua haitoki juu angani, ilikuwa mvua inatoka, yani inatoka chini ya ardhi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Nuhu alivyosema kutaanza kuja mvua kubwa, watu wanamcheka. Sasa saa hii wachungaji wanasema Kristo anarudi, wanachekwa, wanachekwa. Ninakwambia ewe mchungaji ambaye labda ulikashifiwa ukiwa unahubiri, acha nikupatie neno la matumaini ya kwamba usiwe na wasiwasi, kwa sababu wewe na familia yako uko mikononi salama mwa Bwana. Bora endelea kushikilia kile ulicho nacho, shikilia kazi ya Mungu, fanya kazi kwa bidii, usiangalie nyuma, sije ukageuka mawe ya chumvi. Angalia kwenye unakwenda, tengeneza njia yako vizuri, chonga safina yako vizuri, chonga imani yako ndani ya Kristo, kwa sababu unapokuwa ndani ya Kristo hakuna jaribu litakalokushika wakati wa siku za mwisho. Ninajua ya kwamba siku za mwisho itakuwa nyakati ngumu, lakini yoyote aliyejificha chini ya mwamba, mwamba, mwamba ambaye ni Kristo, hakuna chochote kile ambacho kitatumwa kitaweza kukutetemesha, kitaweza kukuondoa, kitaweza kukuhangaisha. Bwana Yesu apewe sifa. Acha tuendelee 38. Mathayo 24:37 tumeisoma, acha tuendelee 38. Maandiko yanasema, kwa kuwa kama vile siku zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina. Bwana Yesu apewe sifa. Kabla ya gharika kuja, watu walikuwa wakila, wakioa, wakifurahia maisha yao na wakifurahia anasa za dunia, lakini Mungu alikuwa ameshanena kwamba ataleta gharika, kama venye Yesu alivyosema, ninaenda kuandalia makao na ninakuja kuwachukua, popote nitakapokuwa nanyi muwepo. Kwa hiyo tuna neno moja ambalo Mungu alituahidia na lazima litatimia, kwa sababu Nuhu alivyoambiwa na Mungu, nilipita miaka mingi ndiyo gharika ikaja. Alivyoambiwa, alichukua miaka mingi akijenga ile safina na ikanyesha mvua tena. Baada ya siku 7 akiwa anaambia watu njooni, njooni, akaambia na Mungu, chukua wanyama wawili wawili. Wale wanyama mnaowaona sasa hivi Nuhu waliochukua. Unapoona paka, Nuhu walichukua. Unapoona mende, Nuhu walichukua. Sasa kama mbuzi alikuwa na uwerevu wa kusikia, wewe mwanadamu usishindwe na mbuzi kuingia mbinguni. Haleluya! Usishindwe na mbuzi kuingia katika safina, kwa sababu safina ya leo ni Kristo, chombo ambacho kitakuvukisha kwenye mateso yanayokuja, kwenye dhiki kuu ambayo imetabiriwa na maandiko. Ni Yesu peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ndiyo chombo ambacho kitakachotuvusha kutupeleka mbinguni. Haleluya! Kwa sababu Nuhu alikuwa akihubiri kama venye wewe sahii unahubiri. Unaona wachungaji wamesimama mbele ya madhabahu wanahubiri, unaanza kusema ni biashara, unaanza kusema wana mchezo, wana wazimu. Ninakuonya ewe, kama hiyo neno liliwahi toka kwenye kinywa chako, ninakuonya na kuambia tubu kabla ujutie, lakini nakwambia tubu, sije ukawa kama wale watu ambao Nuhu alihubiri akaitwa na wazimu.
Na wakakosa kuingia mbinguni. Usiwe kama wale watu wa wakati wa Nuhu. Tubu na mapema. Umeitia wachungaji wanafanya ujinga, mtu mzima na kitambi anapiga kelele. Hatufanyi kazi kwa akili zetu, bali tunaongea lile neno ambalo Mungu aliweka ndani ya vinywa vyetu tunene. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ule Nuhu alipokuwa anahubiri, alikuwa anahubiri ubiri la ufalme wa Mungu. Alikuwa anawaambia njooni kwenye safina, njooni kwenye safina, maana inakuja gharika. Njooni kwenye safina. Watu hawamsikii. Njooni kwenye safina, wanamwita yeye ni mlevi. Njoo kwenye safina. Siku ya leo ninaita watu njooni kwenye safina, na anayesikia sauti yangu na kutii, kama nilivyosema, tii sauti ya Mungu. Siku ya leo hii ni sauti ya Mungu. Acha dhambi, acha anasa za dunia, njoo katika safina na kuita kwenye safina ambayo safina ni Kristo. Ninakuita kwa jina la Yesu, njooni. Mungu awaokoe. Mungu anahitaji roho yako. Mungu anahitaji roho yako, na uko kwengine Mungu atakufunulia. Peana maisha yako kwa Kristo siku ya leo. Peana maisha yako kwa Kristo, sije ukaingia katika moto, sije ukaingia katika gharika inayokuja, sije ukaingia katika jehanamu, sije ukapata shida ukahangaika sana. Ninawahurumia wapenzi wa Mungu, ninawahurumia wapenzi wa Mungu. Ninanena hivi kwa sababu ninajua, maana wale watu hawakuwa wanajua ukweli. Sisi tunayo Biblia tunaisoma, lakini tumefungwa fahamu zetu. Hatuoni ya kwamba kuna mwangaza mahali, hatuoni ya kwamba siku zimeisha. Wewe bado unafanya anasa. Ninakuambia Mungu anakuona, na Mungu wakati wake unapofika atamwambia Nuhu, ingia kwenye safina, naye atachukua funguo. Naye Mungu mwenyewe ndio mwenye funguo. Usichelewe ukaachwa nje, ukaachwa nyuma, maana utabaki katika majaribu, maana dunia ilifunikwa na maji, maana dunia ilifunikwa na maji. Raundi hii inayokuja dunia itakuwa inamwaga damu, ulimwengu wote itakuwa na watu watakuwa na aga bila sababu, kwa sababu maandiko anasema vifo vitaongezeka. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wataongezeka kufa kwa wingi, majaribu yatakuwa mengi. Utatamani mlima ukuangukie, lakini mlima nao utaogopa, kwa sababu ile shida, ile dhiki imekuta ulimwengu. Ni Yesu peke yake ndiye ako na uwezo wa kukuokoa, ni Kristo peke yake ndiye ako na uwezo wa kuokoa. Lakini sasa tunayo muda, sasa sisi wachungaji tunahubiri lile jambo ambalo tunaliona mbele. Tunaona mbele kuna mateso makubwa. Mwamini Mungu ili unyakuliwe, mpendwa. Mwamini Mungu ili roho yako uiweke amani na Kristo. Mwamini Mungu, maana leo ni siku ambayo Mungu ataenda kutenda muujiza unapokubali kutumikia. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Twende kusoma hiyo hiyo Mathayo 24, lakini tunarudi nyuma mstari wa 14. Maandiko yananiambia kwamba tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Bwana Yesu apewe sifa. Tena habari njema za ufalme utahubiriwa katika ulimwengu wote. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ujumbe inatimia kwa sababu siku hizi what percentage kubwa ya wanadamu wako na smartphones, wako na simu za kuingia mitandaoni. Mahubiri, wahubiri wamehubiri duniani, wengi wamesikia Injili. Bwana Yesu asipewe sifa. Vijana wamechipuka, maana maandiko anasema katika siku hizo Roho Mungu atamiminwa kwa wote wenye mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Roho Mungu amemiminwa kwa wote wenye mwili. Haleluya. Vijana watahubiri na nguvu, wameanza kuhubiri na ulimwengu umesikia habari njema za Mungu, kwa sababu duniani hapa ambapo tuko Sai ni mtaalamu mpya, sai ni teknoloji, tunatumia teknolojia mlimwenguni hapa. Mimi ninahubiri nikiwa Kenya, lakini ujumbe huu ninasikika na mtu yuko Canada, ninasikika na mtu yuko Brazil, ninasikika na mtu yuko Amerika, ninasikika na mtu yuko Mexico, na nimesimama hapa Kenya ninahubiri. Bwana Yesu apewe sifa. Ulimwengu sasa unasikia ujumbe wa Kristo. Ninakwambia mpendwa, usilegeze kamba, kwa sababu Kristo yuko karibu kuja, kwa sababu Kristo yuko karibu kuhukumu ulimwengu, kwa sababu Kristo yuko karibu kuja. Peana maisha yako siku ya leo, peana kwa Mungu, peana kwa Mungu, peana maisha yako kwa Mungu, peana maisha yako kwa Mungu. Ninarudia tena, ninaomba upeane maisha yako kwa Mungu, maana sije ukaingia kwenye ghadhabu inayokuja, sije ukaingia kwenye gharika ambayo inayokuja, maana gharika na Sodoma na Gomora hiyo ina heri kuliko hiyo ambayo ni pigo la mwisho. Hiyo pigo hilo la kumaliza ulimwengu. Ninahurumia sana wale ambao munacheza, wale ambao hamuko serious na Injili, wale ambao munahangaika na anasa za ulimwengu. Ninakuambia, peana maisha yako kwa Kristo ili uokolewe. Peana maisha yako kwa Kristo ili uokolewe. Jitoe nafsi yako, toa nafsi yako. Acha watu wakute mjinga, acha watu wakute una wazimu, lakini acha vyote ili upate vyote. Acha vyote ili upate ulimwengu wa baadaye na uzima wa milele, ulimwengu wa kimbingu na uzima wa milele. Achana na anasa, achana na dhambi, achana na ulevi na ushirikina. Hayo hayatakupeleka mahali, bali yatakuangamiza, yatakutoa mbele za uso wa Mungu, yatakufanya yani uwe mbali na gharika itakapokuja, utafungiwa mlango uwe nje. Hili ni onyo ambalo limepewa na Bwana, ni onyo ulimwengu ya kwamba siku zimefika, ya kwamba siku zimefika. Yesu yuko karibu kuja, Yesu anarudi. Ninarudia na kuambia ya kwamba Yesu anarudi kuinyakua kanisa. Yesu anarudi, na anaporudi haji na amani, huku anakuja akihukumu ulimwengu, anakuja na hasira ya kuhukumu ulimwengu. Nawe mpendwa, ninakuambia okoka sasa, ili siku hiyo ya ghadhabu inapokuja isikupate nje, uwe ndani, uwe kwenye mwamba uliosimama, uwe ndani ya safina ambayo ni Kristo. Ninawaita, ninawaomba uchukue fursa hii uweze kupeana maisha yako kwa Kristo. Peana maisha yako kwa Kristo, peana maisha yako kwa Kristo, naye Mungu hatakuacha, atakuweka ndani ya safina yake, na anapofunga mlango hakuna tena msamaha, hakuna tena huruma. Umesikia mahubiri siku nyingi, lakini mbona hujatubu? Hakuna tena msamaha wakati unapochelewa. There is no tomorrow. Today is the day of salvation. Tunaweza kuwa tunaongea hapa, Yesu akaja sasa hivi, unasema ningeokoka kesho, acha ni download video, nitaomba msamaha kesho. Mungu anatafuta watu wake, shetani naye anaangamiza watu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ninakwambia peana maisha yako kwa Kristo sahihi. Sahihi uliposikia ujumbe huu, peana maisha yako kwa Mungu. Ninaongea na watu kwa mitandao na ninaongea na wewe mpendo unayenisikiliza, peana maisha yako kwa Kristo. Today is your day. Praise the name of the living God. Today is your day. Mungu imeangalia ikataja jina lako leo, lazima nafsi yako iandikwe kwenye kitabu cha mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Baada ya dakika 5 unajua kitakachotokea, hakuna anayejua, ila eka roho yako mbele za Mungu, kuwa tayari kila dakika. Hujui saa ajapo mwanadamu wala siku hujui, hakuna anayejua. Ni kujiweka tayari, tayari tu.
Atakapokuja sai ni sawa, atakapokuja kesho ni sawa, atakapokuja Jumapili ni sawa, atakapokuja mwaka wa kesho ni sawa, lakini muda wote tunafaa kuwa tayari, tukisubiri siku, saa na dakika utakaposikia parapanda itakapolia, sije ukaachwa nyuma. Ninahurumia tunapoangalia mwanadamu anafanya nasa, anapoteza muda duniani, hajui ya kwamba baada ya maisha haya kuna maisha mengine, kuna maisha mengine ambayo maisha hayo tunayoenda hakuna kufa, hakuna mauti. Kama umeenda jehanamu utateseka milele, hakuna kukuokoa. Moto ambao umeandaliwa ni moto unaoteketeza, ni moto wa ajabu. Kuzimu inapiga kelele sahi ikisema iko na njaa, inataka watu. Usiwe mmoja wa kwenda kuzimu, usiwe mmoja wa kufungiwa nje. Amini Kristo. Kristo peke yake ndiye njia ya kweli na uzima. Hauwezi fikia Mungu pasipokuwa na Kristo. Hauwezi ingia mahali pa dhahabu, mahali pa raha ya milele, mahali ambapo hakutakuwa na kilio, hakutakuwa na maombolezo, hakutakuwa na kuteseka, bila kuenda kwa Kristo, bila kuingia kwa safina hauwezi vuka gharika. Bwana Yesu apewe sifa. Gharika inayokuja, ninaonya ulimwengu mzima, ninaongea na ulimwengu mzima kwa jumla, ulimwengu mzima usikie, haijalishi uko wapi, unasikia ujumbe huu. Ninaongea na wewe unanisikiliza, ninaongea na nafsi yako. Peana maisha yako kwa Kristo, naye Mungu ni mwaminifu, atakuonekania, atakuonekania, atakuingiza kwenye safina, hautaachwa nje, hautaachwa nje. Kwa wale ambao wametaka sana kupeana maisha yao kwa Kristo, ili siku ya gharika, siku ya kuja kwake mwana wa Adamu, musiachwe nje mukateseka mukaangamia. Ninaomba upeane maisha yako siku ya leo. Ninaomba uombe pamoja nami. Yule ambaye anataka, amesema ulimwengu, mambo ya ulimwengu imenichosha, ninataka kuanzana mambo mapya na Kristo. Kumbe ninapofuata mambo ya ulimwengu, mwisho kuna mauti. Na kuambia ukweli, sikufichi. Unapoendelea na anasa, hautaishi, utakufa. Hautaishi, utakufa. Ninarudia, nikirudia, nikikwambia, unapoendelea na anasa, pendo na nisikiliza, utakufa. Mimi sitaki ufe, ninataka kwa rehema zake Mungu akuhifadhi uwe hai, ili tukutane mawinguni tukimsifu Mungu. Sasa ninaomba tuombe pamoja. Amua, chukua muda wako, njoo mbele, amua ya kwamba mimi nimepeana maisha yangu kwa Kristo, nimeacha ya ulimwengu, nimeamua kumfuata Kristo. Haijalishi, usisikilize watu watakavyosema, huo ni upumbavu, huo ni ujinga wa Kristo. Usisikilize, kwa sababu ninakuhakikishia kuna watu wataongea, lazima watu watanena maneno kinyume ya kukupinga, lakini wewe usisikilize watu. Sikia sauti ya Roho wa Mungu anapokuita saa. Sikia Mungu anapokuita, kwa sababu kama Yesu atachelewa, unapofunga macho sahihi, uwe ndio ni safarini umeenda, utaenda wapi? Kwa sababu hautaenda na huyo mpendo anayekwambia acha Ukristo, achana na Wakristo, hautaenda naye kule. Mtu atajibebea mzigo wake mwenyewe. Ulikuwa unafanya nini ukiwa ulimwenguni? Ulikuwa unaasi, ulikuwa unafanya nini? Lakini ninakwambia, chukua muda huu, omba na mimi, peana maisha yako kwa Kristo, nawe hautajuta. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ninaomba unyoshe mikono yako kwenye anga, nyosha mikono yako juu mbinguni, rudia maneno ya nyuma yangu, sema: Bwana Yesu. Ninaomba urudie tena, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, naja mbele zako, nimesikia neno lako na nimeamini, nimeamini ya kwamba wewe ni Mungu, ya kwamba wewe umwamba ulio imara, Ya kwamba wewe ndipo mahali ambapo nafaa kunikimbilia. Kristo, ninaomba ufute jina langu kwenye kitabu cha mauti, liandike kwenye kitabu cha uzima wa milele, wa milele. Rudia tena, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi, nisamehe dhambi na makosa. Futa jina langu, lifute, lifute kwenye kitabu cha mauti, liandike kwenye kitabu cha uzima. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tizama, ninaleta walioamua kupeana maisha yao kwa Kristo siku ya leo mbele zako. Wacha Mungu ukawe Mungu katika maisha yao. Wacha Bwana ukaweze kujifunua katika maisha yao. Wacha Mungu jinsi walivyochukua hatua na kupeana maisha yao kwako. Wacha Jehova usiwache nje. Wacha mwana wa Adamu unaporudi Jehova, wanyakue wote Jehova, waliotubu, walioamua kupeana maisha yao kwako. Jehova usiwache nje. Bwana Yesu usiwache nje. Bwana ninakushukuru kwa sababu Bwana lile uliloeka kwenye kinywa changu Jehova nimefikishia watu wako. Bwana ninakushukuru kwa kuwa wewe Bwana umekuwa mwaminifu, umewalinda wote, ndio maana wamesikia ujumbe huu, umewahifadhi kwenye mbawa zako Bwana Yesu. Ninasema Mungu ni asante, nikiliinua jina lako kwa sababu wewe ni Mungu, kwa sababu wewe ni mfalme na hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwenye nguvu kama wewe. Wewe ni El Shaddai, wewe ni Elialama, wewe ni Mungu wa rehema, wewe ni Mungu mwenye upendo. Ndio maana ukaupenda ulimwengu ukamtoa mwanao pekee, ili sisi wanadamu ambao ilikuwa tunastahili mauti tuokolewe, ili tuwe na uzima wa milele. Ninakushukuru kwa pendo lako, ninakushukuru kwa pendo lako Bwana, ninasema ni asante. Jehova, ninasema ni asante. Bwana Yesu, ninasema ni asante. Mungu naishi, ninasema ni asante. Asante Bwana Yesu, asante. Asante Jehova, asante Jehova Nisi. Jina lako ni jina lenye nguvu, jina lenye uwezo, na ni jina linapotajwa kila goti litapigwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa wewe ambaye umepeana maisha yako kwa Kristo, ninakuomba vile ulivyochukua hatua na kupeana maisha yako kwa Kristo, tafuta mahali ambapo utakaposhiriki kwa ufupi. Bwana Yesu apewe sifa. Utakapoenda ili kumwabudu Mungu, ili uweze kupata uchocheo katika kile ambacho tumekipanda siku ya leo, kwa sababu wale ambao wameamua kupeana maisha yao kwa Kristo, Mungu anaenda kufanya jambo juu ya maisha yako. Ule ugonjwa ambao ulikuwa umeshindikana kwa waganga, Mungu anaenda kuokoa. Ule ugonjwa ambao umezunguka sana kwa waganga ukiangaika, Bwana anaenda kukuokoa siku ya leo, kwa sababu umefanyika wake, umejitenganisha na ulimwengu. Nenda kwenye kanisa lililo karibu na wewe, uanze kushiriki hapo, mwambie mchungaji huyo akubatize, yaani ili ulimwengu uweze kujua ya kwamba wewe umefanyika mwana wa Mungu, ya kwamba wewe sio ulimwenguni hapa, bali ulimwengu wako ni ule wa Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ninashukuru kwa kuchukua muda wako na kunisikiliza mimi. Misheni yetu ni kueneza Injili kwenye kila kiumbe. Sasa nina furaha kwa sababu ninajua ya kwamba hata parapanda inapolia sote tunanyakuliwa. Hata Yesu anaporudi tutakutana huko tukiwa na furaha pamoja.